Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ninakuletea taarifa ya habari, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na kikundi cha wakina mama cha Imani almaarufu Imani Women Group kimekabidhi nyumba kwa mama mwenye uhitaji. Awamu nyingine ya uinjilisti kwa wanafunzi kwa mwaka 2025 yazinduliwa. Katika habari za kimataifa, waumini wa mataifa ya Urusi na Ukraine katika kanisa la Adventista wa Sabato nchini Marekani wameonyesha mfano wa kweli wa upendo na msamaha. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Hosana Family ya Dodoma yazidi kuwabariki wengi kupitia uimbaji. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Ninaitwa Spora Mseli Malontalima nikiwa hapa Hope Media STU.
Mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lakundayo ameongoza ibada maalumu ya kuweka wakfu gari jipya la shule ya awali na msingi ya Tukuyu, shule inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amen, hallelujah, amen.
Bwana asifiwe. Nianze kwa kumshukuru Mungu sana ambaye kwa kweli ndiye anayefanikisha kila linalofanikiwa. Kama ambavyo utakuwa umesikia ndugu mtazamaji na msikilizaji, shule hii ya Tukuyu Pre and Primary School kule katika eneo la Tukuyu ni shule ambayo imeanza kwa, tunaweza tukasema kwa spidi. Maana 2024 walikuwa na mwanafunzi mmoja tu. Nadhani tulipowatembelea ndio mlikuwa na huyo mmoja, na ndani ya kipindi ambacho hakifiki miaka miwili wanazungumza habari ya wanafunzi 200 na ninaamini kabisa haitokei kwa bahati, ni maombi yalifanyika, na watu walikuwa na umoja, walifanya kazi kwa kushirikiana. Mkurugenzi ambaye tunaye hapa Neema Mwafagasi na mkuu wa shule mwenyewe Seti Kuyenga na walimu wengine walioko na wafanyakazi, na zaidi sana ushirikiano uliokuwepo kati yao na jimbo lao la Nyanda za Juu Kusini, Southern Highland Conference. Na matokeo yake ndio maana unaona wanakwenda kwa spidi. Unaweza ukaanza kufanya makisio kwamba kwa mwaka mmoja kama wanafunzi ni 200, ina maana ndani ya miaka mitatu mitano watazungumza habari ya wanafunzi 600 700. Na huwa inawezekana, na hasa wanapokuwa sasa wana chombo cha usafiri ambacho kitawavuta wanafunzi wale ambao sio wa bweni kuwa na hakika watapelekwa shuleni na kurudishwa nyumbani. Na kwa hivyo huenda ni vema nianze kwa kusema kabla ya kufungua neno la Mungu, wametuheshimisha sisi wa hapa Union, makao makuu ya Jimbo Kuu la Kusini ama Union, maana walichagua kwa hiari yao wenyewe kwamba basi hili likitoka hawataanza safari moja kwa moja kuelekea Mbeya, lakini watapitia hapa. Wangeweza wakachagua kwenda mpaka Mbeya likaombewe gari hili kule Mbeya kwenye ofisi za Southern Highland Conference, lakini wamechagua kwamba watapita hapa na kutushirikisha katika mibaraka hii. Unajua, unapobariki na unabarikiwa.
Shule ya Tukuyu Adventist Pre and Primary School imeanzishwa mwaka 2024 na sasa ina mwaka mmoja na miezi takribani 8. Hivyo tunamshukuru Mungu kwamba ameipigania shule hii kuwa na mafanikio ya haraka, na mpaka sasa shule iliyoanza na mwanafunzi mmoja mwaka jana Januari tarehe 8 wakati shule inafunguliwa rasmi, hadi leo hii imeweza kupokea wanafunzi 203, ambapo ina wanafunzi wa bweni 115 na wanafunzi wa kutwa takribani 90. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa uongozi wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini kwa jitihada na namna ambavyo wameendelea kutulea chini ya uongozi wa union yetu ya Kusini mwa Tanzania. Hivyo tunashukuru pia kwa jinsi ambavyo wameweza kutusaidia kufikia hatua hii, ya kupata usafiri ambao unaenda kutatua changamoto ya wanafunzi 90 ambao walikuwa wanasafiri kwa tabu kwa sababu ya kukosekana kwa usafiri.
Mkurugenzi wa idara ya huduma za uchapishaji Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Robi John Nyaibago ameongoza huduma ya uzinduzi wa awamu nyingine ya uinjilisti kwa wanafunzi mwaka 2025. Tunaungana na Fredi Mduma kwa taarifa zaidi.
Amekuwa hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Boko na programu maalum kabisa ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa programu ya uinjilisti wa vitabu wa wanafunzi katika union yetu ya kusini mwa Tanzania. Kiukweli programu hii imekuwa na mafanikio. Mwaka huu tumefanikiwa kusajili vijana wapatao 60 na waliogawanywa katika vituo vitatu kule Dodoma, kule Songwe, mji wa Tunduma na hapa Dar es Salaam katika jiji la Dar es Salaam. Kwa upekee kabisa jiji la Dar es Salaam mwaka huu vijana ambao watafanya kazi hapa kwa miezi mitatu ni vijana wa kike na ndio hasa ambao wamekuwepo katika kituo hiki cha leo hapa. Kiukweli ni kwamba programu hii Mungu ametubariki katika Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Tumehitimisha tu punde mwezi wa 7 huu uliopita programu ya Think Big ambapo tulikuwa na vijana wapatao 91 walioshiriki katika programu hii. Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa vijana wanaotoka katika vyuo mbalimbali vya kanisa na vya serikali na vya binafsi katika nchi yetu ya Tanzania.
Uinjilisti huu una manufaa makubwa sana kwa vijana, ikiwemo kuwakuza katika swala zima la imani, kuwakuza kiroho, lakini ikiwemo kuwapatia ujasiri katika kazi ya Mungu, lakini kuwapa mauzo na fedha. Wanapokuwa hapa wanapata nafasi ya kuuza vitabu, na katika vile vitabu wanapata faida ambayo wanapofikia magoli yale yaliyowekwa, basi watapata na fedha itakayowasaidia katika masomo yao.
Katika kituo chetu tunao mabinti 18, lakini tunategemea kupokea mabinti 20 hadi kufika mwisho wa programu hii. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa maombi mengi changamoto nyingi hatuzipati kutokana na mabinti zetu wamejikita sana katika maombi na wamemtanguliza Mungu katika kutatua changamoto mbalimbali tunazokutana nazo.
Ninafurahi sana kujiunga na programu hii ya uinjilisti wa vitabu kipindi cha likizo. Mimi ni mdau mmojawapo wa programu hizi na hata sasa ninasomeshwa na HHS kwa sababu ya ufanyaji wa kazi hii. Ninafurahi sana kujiunga na kazi hii. Hii ni programu yangu ya mara ya pili kufanya canvassing na nimeenda shuleni kwa sababu ya kutumia programu inayoitwa Canvas, inayoitwa Think Big. Tumefanya programu hizi, kiufupi zinatukuza sisi wenyewe kiroho, lakini pia inatufanya sisi wenyewe tuende masomoni na kulipiwa ada pamoja na kanisa letu, yani shirika hili la HHS.
Nikiripoti kutokea hapa kanisa la Adventista wa Sabato Boko SDA, jina langu ni Fredi Mduma wa hapa Hope Media STU.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Kikundi cha kina mama kijulikanacho kama Imani Women Group kinachojumuisha wakina mama mbalimbali wanaosali ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato kimekabidhi nyumba kwa mama muhitaji mwenye watoto wanne. Mngereza Mtambo ana taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya kikundi hicho, Bi Furaha Mafuru amesema Imani Women Group imekuwa mstari wa mbele kusaidia wahitaji mbalimbali na wameguswa na hali ya Bi Neema, hivyo akaamua kumjengea nyumba, kumpatia kitanda na godoro ili aweze kuishi kwa heshima pamoja na watoto wake.
Lakini tunamshukuru Mungu, tulikuwa tunajenga, lakini pia tunamuomba Mungu atusaidie. Kwa hiyo tukikwama mahali tunaambizana, jamani tumekwama, kiasi kimekwisha, tufanyeje? Mungu amefanya vitu vya ajabu sana. Kuna mwenzetu mmoja alikuwa na miaka 25 ya ndoa yake, basi akamuhusisha mume wake. Dakika za mwisho mume akasema, sadaka yetu ambayo tulitaka kupeleka kwa kituo cha watoto yatima ni shilingi 500,000, itakwenda kwa Neema. Kwa hiyo ilikuja ndio hii ambayo tumemnunulia Neema kitanda, tumemnunulia godoro, lakini pia tutampa kiasi kidogo kwa ajili ya mtaji wa kuendesha biashara zake.
Naye Bi Neema ameonyesha shukrani zake akiwashukuru kwa sadaka na upendo wa dhati.
Kwa kweli nashukuru. Kwanza mimi nilikuwa naishi maisha magumu sana. Yaani nilivyokuja hapa Kwembe Niliishiwa kila kitu. Kila nyumba ninayopanga ninakosa hela ya kulipa, wananifukuza. Ninatoka. Nimepanga kama nyumba 7 hivi hapa Kwembe. Alikuja Dafuraha hapa. Alivyoangalia mazingira, yani hakulala dada Furaha. Alisema yani huyu mama lazima tujenge wiki hii. Sitaki, nataka tujenge. Maka aliangalia nyumba hiyo, akaangalia mazingira, akasema we, yani shukuru Mungu neema nimekuja mimi kiongozi. Lazima nyumba ijengwe. Hii itakubomokea mdogo wangu, itakubomokea. Kwa kweli nashukuru sana wanagurupu. Namshukuru Mungu aliyempa maono mtendaji akaona, na Mungu aliyesaidia, na nyie alipowaletea hitaji hilo hamkusita wa mama. Mlikubali, mmekuja, mmetoa vitu vyenu, sio hiki ni kidogo. Mmeniheshimisha. Nashukuru sana. Mmeniheshimisha, mmenifanya nionekane mtu sahihi. Nilikuwa nadharaulika, sionekani kama binadamu.
Kwa majina naitwa Peter Rafael Chawala, ni afisa mtendaji wa kata ya Kwembe. Sisi kama kwa upande wa kata tunafarijika sana na tunasema misaada hii yani ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kumjengea nyumba ya makazi ambayo tunaiona mbele ni jambo kubwa sana sana sana. Kwa hiyo mimi afisa ustawi, afisa maendeleo, tuko na wajumbe wa serikali ya mtaa, tuko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tunasema tunashukuru kwa sababu leo Bi Neema ameguswa, kesho tunatumai kuna mhitaji mwingine mtarudi tena Kwembe, bado tunao watu wengi.
Sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii kata ya Kwembe tunatoa shukrani za dhati kwa sababu ni kazi yetu kutafuta wadau kwa ajili ya kusaidia wenye uhitaji mbalimbali. Serikali peke yake haiwezi kuwafikia hawa watu wote. Hata majirani wanaweza mkajiuliza kwa nini Neema na wakati wahitaji ni wengi. Ni Neema kwa sababu wakati wa Bwana umefika. Na ndio tunaamini wakati wa Mungu ndio sahihi. Amefikiwa yeye kwa wakati wake na mwingine atafikiwa kwa wakati mwingine kadiri ya neema za Mungu zitakavyoruhusu watu mbalimbali. Sisi kama ustawi wa jamii kwa kweli tunashukuru kwa sababu huyu dada akikosa makazi ni kazi yangu kwenda kushughulika kutafuta akae wapi, watoto tukawaweke wapi. Vituo vipo, lakini sasa mtoto ana mama yake, ana baba yake, unataka kumweka kwenye kituo cha watoto yatima, nao pia kisaikolojia unamwathiri. Kwa nini akakae pale wakati familia ipo? Kwa nyinyi ambao mmemrejeshea Neema akakaa kwenye makazi alee watoto wake, hakika Mungu huyu asiyelala usiku na mchana hata wapungukia.
Kwanza ninawashukuru sana Imani Women Group kwa kutumia vizuri mitandao ya kijamii. Hayo ndio matumizi halisi na mazuri ya mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii isiwe kwa ajili ya kuchati na kufanya mambo ya kipumbavu. Tunataka mitandao ya kijamii ifanye mambo ambayo yataleta tija na maendeleo mazuri katika jamii yetu. Iwe ni funzo kwa wakina mama wengine wote, na si wakina mama tu, lakini jamii yote ya Watanzania na wote wanaotusikia na kutuona, kwamba tumia mtandao kwa shughuli zile ambazo zina tija katika maisha yako na maisha ya watu wengine. Iko siku utaulizwa, hiyo simu janja niliyokupa uliitumia kwa vipi? Na tunawashukuru sana. Mungu awabariki.
Nikiripoti kutokea Kwembe jijini Dar es Salaam, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mngereza Mtambo kwa habari hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Sikukuu za vibanda zimeendelea kuwa baraka kwa waumini wa kanisa la Adventista Sabato huko Kigamboni. Tunaungana na Rebecca Dennis na taarifa zaidi.
Katika kuendelea kwa sherehe za msimu huu wa makambi kwa mwaka 2025, Kanisa la Adventista wa Sabato Kigamboni nao wamekuwa na ibada na wakati mzuri sana katika kusherehekea kipindi hiki. Katika makambi ya mwaka huu ya kanisa hilo, kumekuwa na wahudumu ambao wamefundisha na kuelimisha na kuelekeza washiriki kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo uongozi, na pia kumekuwa na huduma zingine ikiwepo kubariki watoto pamoja na ubatizo. Kanisa la Adventista wa Sabato Kigamboni limekuwa na mbaraka wa kuongeza washiriki wapya, ambapo watu 8 wamekubali kumpokea na kumfanya Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yao. Nao wamefanya hivyo kwa kudhihirisha mbele ya Mungu na washiriki kwa kupitia ubatizo.
Kimsingi wazo letu kuu nitakwenda nikimtumainia Yesu. Limekuwa ni wazo ambalo limelenga katika kutufanya tumchague, tuwe tayari kumtumikia na kutembea na Yesu katika maisha yetu. Na tumeona watu wakijitoa, wakirudia tena ahadi zao kwa Yesu Kristo, wakijitoa upya kwa Yesu Kristo, lakini wengine wakijitoa kwa mara ya kwanza na kuwa tayari kubatizwa ili watembee katika mapenzi ya Mungu. Kumekuwa na uamsho mkubwa wa kumchagua Yesu Kristo na kuwa tayari kumtumikia Yesu Kristo mwaka huu hapa Kigamboni.
Tumekuwa na kambi la kipekee sana mwaka wa 2025, na katika siku ya leo tunamtukuza Mungu wa mbinguni. Watu 8 wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Tuna njozi kubwa kama mtaa Kigamboni kwa ajili ya kusongesha kazi ya Mungu mbele kwa maana ya utume kuingia katika maeneo mapya. Kwa hiyo Mungu atubariki sana tunapojihusisha pamoja tukimtumaini Yesu katika kuifanya kazi yake. Bwana awabariki.
Wachungaji kadiri walivyokuwa wakitoa mada zao na mafundisho yao, ndipo nilipoamua kuvutwa na kubatizwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Ninawashauri vijana wenzangu ambao bado wako kanisani wanasita kufanya maamuzi kwa ajili ya ubatizo. Ninawashauri kuna mbaraka mkubwa kama kumkiri Yesu na Mwokozi wako katika kanisa. Utafanya kazi mbalimbali na utabarikiwa katika kazi hizo za hapa kanisani.
Ninamshukuru sana Mungu katika kambi la mwaka 2025 nikianza kulinganisha na kambi la mwaka 2024, kwa kweli kambi la mwaka huu limefana sana. Tumebarikiwa sana, lakini pia tumeshukuru sana kwa ajili ya wahudumu wetu wachungaji ambao wamekuwepo katika kambi hili. Sasa kwa hiyo mimi kama mshiriki napendekeza sasa kanisa la Waadventista Sabato Kigamboni, kanisa langu, ni kwamba tuanze maandalizi mapema. Tunapokuwa tukimaliza kambi hili la mwaka 2025, basi tuanze kuwa na matarajio au matazamio kujipanga vyema kwa kambi la mwaka 2026 Mungu atakapokuwa ametujalia.
Kwa hili tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumekuwa na mahudhurio makubwa kabisa kila siku kutokea kile kipindi cha mwanzo cha turejee madhabahuni mpaka kipindi cha mwisho, kipindi cha neno. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Ni kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Kigamboni, mimi ni Rebecca Dennis, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Rebecca Dennis kwa habari hiyo. Na tukiendelea kusonga mbele, na hivi sasa tunaelekea kule mjini Goma ambapo watoto wa wachungaji wameshiriki kwenye semina inayowaita kuwa na tabia nzuri zenye kuvutia watu wote wanaowatazama. Tunaungana na Faustin Shukuru kutoka jijini Goma nchini Kongo aliye na taarifa zaidi.
Muda wa siku mbili ndio umejumuisha watoto wa wachungaji katika mji wa Goma, huku wakikumbushwa umuhimu wa kuitwa mtoto wa mchungaji, kama anavyoeleza Mama Mukashema, kiongozi wa idara hii kwenye field ya Kivu ya Kati.
PK ajue yeye ni kalite gani, asijichange na mambo ya dunia, asitembee na marafiki wabaya. Tunapenda kabisa tuonyeshe mfano mzuri, tupige nyayo zetu, miguu yetu katika nyayo za wazazi wetu, ili kazi ya Bwana iweze kuendelea. Tunapokuwa katika mipango ya kanisa, mtoto wa mchungaji asaidiane na kanisa ili kanisa kabisa iseme, ni kweli mtoto huyu amelewa vizuri.
Mafundisho tofauti yaliyotolewa na walimu katika mikutano hizi yote yameelekeza watoto wachungaji kuwa mwangaza katika ulimwengu huu. Thibitisho ni lake mchungaji na Daktari Rudatinya Ezekiel, kiongozi wa Union ya Mashariki Kaskazini mwa Kongo NECUM, pia ndiye aliyekuwa mgeni maalum katika mikutano hizi.
Tunapomwita mchungaji kwa kazi ya kueneza Injili, ni kusema tumeita jamaa yote na wote wanakuwa na mwenendo unaopaswa kuwa mtakatifu na inayomwakilishi Mungu, wawe kinara na mwangaza inayoendelea kuzungumza hata kama hawasemi kitu. Maisha mazuri inayofaa pasta na inafaa hasa na mtoto wake.
Walioshiriki watoa hisia zao.
Jambo la kwanza tumejifunza kwamba mtoto wa mchungaji hawezi akazungumza kila jambo lolote ambalo anakutana nalo. Sisi watoto wachungaji inatubidi tupende kanisa la Mungu. Sisi watoto wachungaji inatubidi tufurahie hii mwito ya wazazi wetu ambao wamekuwa nayo.
Si lazima wakati wanapokuona wewe kama mtoto wa mchungaji usionekane ndani ya mambo mabaya, Usharati, ulevi na kadhalika, wenye kunyanyasa wengine, tusikuwe vile. Ile yote mtoto wa mchungaji asipatikane ndani. Nafaa mtoto wa mchungaji anakuwa modele.
Maratibu ama wa coordinator wa kikundi hiki cha watoto wachungaji katika mji wa Goma watoa maoni yao kulingana na tukio hili.
Kama unaweza ona umati wa watoto wachungaji ambao walikusanyika leo, tuko wengi sana. Wamoja walikuwa wanawaza eti chama hiki ni chama cha rejareja, lakini inaonekana ya kwamba ni chama kikubwa sana kwenye kanisa. Tuna hata na miradi mingi mingi ya kanisa. Tuna kama mradi wa kujenga kanisa la Rushagara.
Sisi tumefurahi sana, maandalizi ni katika percent zaidi ya 90, na Mungu abarikiwe kwa yote ambayo yametendeka. Cha ziada ni kwamba katika Congress hii tumepata muda kabisa wa kuchangia tangu hiyo jana. Watu wote walifurahi aliko la Yesu Kristo ya kwamba tutakaa kwenye meza moja. Hii ni picha ndogo yatakayotokea wakati Yesu anarudi, wakati tutakaa pamoja na Bwana Yesu.
Baada ya mazungumzo ya kina, watoto wachungaji wameahidi kuzidi kufuata nyayo za wazazi wao na kuwa msaada kwa jamaa, kwa kanisa na kwa jamii. Nikiripoti toka mjini Goma nchini Kongo, mimi ni Faustin Shukuru kwa ajili ya Hope Channel Tanzania.
Naam, asante sana Faustin Shukuru kwa habari hiyo, habari ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Ninaitwa Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Na mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Kikundi cha wakina mama cha Imani almaarufu Imani Women Group kimekabidhi nyumba kwa mama mwenye uhitaji. Awamu nyingine ya uinjilisti kwa wanafunzi kwa mwaka 2025 yazinduliwa. Katika habari za kimataifa, waumini wa mataifa ya Urusi na Ukraine katika kanisa la Adventista wa Sabato nchini Marekani wameonyesha mfano wa kweli wa upendo na msamaha. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Hosana Family ya Dodoma yazidi kuwabariki wengi kupitia uimbaji. Naam, tunaendelea kusonga mbele na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini, na sasa ni wasaa wa kutazama habari za kimataifa. Licha ya vita vya muda mrefu kati ya Urusi na Ukraine, waumini wa mataifa haya mawili katika kanisa la Adventista wa Sabato nchini Marekani wameonyesha mfano wa kweli wa upendo na msamaha. Tunaungana na Dr. Ruben alina taarifa zaidi.
The story begins in a small Seventh-day Adventist church.
Haya yanajiri huko katika kanisa dogo la Waadventista wa Sabato jijini Cleveland, Ohio, ambapo waumini wa Kirusi na Kiukraine hukutana kwa umoja. Mnamo mwezi Machi 2022, Mchungaji Gennady Kasper aliwasili kutoka Moscow muda mfupi baada ya vita kuanza. Hapo awali, baadhi ya waumini wa Kiukraine walipata ugumu wa kumkubali mchungaji wa Kirusi, lakini baada ya muda washiriki walishinda tofauti zao. Ibada sasa hufanyika kwa lugha ya Kirusi na Kiukraine, na kanisa limekuwa likiwakaribisha waumini kutoka tamaduni mbalimbali. Licha ya changamoto za lugha, Washiriki hufanya kazi kwa umoja, kwa heshima, mshikamano, wakisaidiana kwa mahitaji yao mbalimbali. Lakini leo kanisa lenye zaidi ya waumini 40 linaishi kwa kauli mbiu moja, mbingu kwa wote, likionyesha kwamba imani inaweza kushinda chuki ya vita. Wakiwa wameunganishwa na upendo wa Kikristo unaovuka siasa, wanabaki kuwa alama ya umoja na upendo katikati ya maumivu na mateso yaliyosababishwa na vita.
Asante sana Dr. Ruben kwa habari hiyo ya kimataifa ambayo inatupeleka kutazama habari za muziki na maburudisho. Na kwa juma hili tumebarikiwa na kwaya ya Hosana Family kutoka jijini Dodoma ambao wanakuja na wimbo wao mpya wenye ujumbe usemao darasa.
E Baba, nakushukuru. E Baba, uhimidiwe. Hakuna jema nililolitenda ili nistahili kufika hapa. Haya yote ni kwa neema yako, e Mungu. Hakuna jema nililolitenda ili nistahili kufika hapa. Haya yote ni kwa neema yako, e Mungu.
Yaliyoniumiza moyoni ni mengi, hata siwezi sema. Yaliyonipa furaha yapo machache, ila ya nguvu. Ni darasa kubwa Bwana umenipa maishani mwangu, kwamba umeratibu hatua zangu mimi nisiogope, kwamba umeratibu njia zangu zote Yawe.
E Baba, nakushukuru.
Mtazamaji waweza kutembelea ukurasa wao wa YouTube kupata nyimbo nyingine zenye kukubariki zaidi. Mpaka hapo mimi sina la ziada na ninakushukuru sana kwa kusafiri nami katika wasaa huu wa Mbiu ya Kusini. Na kwa niaba ya wote walioshirikiana nami katika maandalizi ya taarifa hii, ninaitwa Spora Mseli Molontalima, ninakutakia amani ya Bwana unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na usiku mwema.